Tunaomba katika jina la Yesu, wewe Yesu utangulie katika jengo hili na malaika zako atangulie kuweka ulinzi, moto wako ukasimame na mwili huu usipate uharibifu wala kuchezewa na aina yoyote katika ulimwengu huu. Ninaweka moto wako wa Roho Mtakatifu ukae katika nyumba hii milele mpaka wakati ule wa ufufuo. Wachawi, wasihiri na wanajimu, wapunga pepo na kila namna ya uganga, ninaufunga kwa jina la Yesu mahali hapa. Hata atakayechukua mzizi au udongo akapoze na kuparalyze, papo hapo tokeo litokee. Ninaweka ulinzi wa moto katika nyumba hii. Hatumuweki kwamba akaye milele, hakuna. Ni muda wa kupumzika, maana wanaokaa kuzimu milele ni wenye dhambi. Huyu tunamuhifadhi kwa muda, baada ya parapanda kulia, yeye hayuko hapa na mwili wake utawika kwa jina la Yesu. Ni muda wa parapanda tunaposubiri, yeye atainuliwa. Baba, nakushukuru sana kwenda kutenda, ulinzi wote ufanyike na baraka na faraja zote kwetu sisi sote, tupe faraja kwamba ndugu yetu hayuko hapa, madhumuni ya kutegemea hayuko hapa, ameondoka. Huyu ni mwili wake, ni gozi limevuliwa, lakini yeye yuko hai milele.
Historia fupi ya marehemu Mzee Samson Chugwa Kamazigawa. Amezaliwa mwaka 1910. Alioa mwaka 1935. Alibatizwa mwaka 1963. Ameacha zao 11, wa kiume 6, wa kike 5. Marehemu ameacha wajukuu upande wa watoto wa kiume 20. Wajukuu wa kiume ni 9 B. Wajukuu wa kike ni 11. Wajukuu upande wa watoto wa kike ni 45. Marehemu Samson Chugwa A amefariki tarehe 4 mwezi wa 12 2022 saa 6 mchana katika kituo cha afya Katumba. Miaka yake ilikuwa ni miaka 112.
Ni babu yetu ambaye kimsingi ameishi miaka mingi sana na ametuachia majonzi makubwa sana kama wajukuu. Mimi nayeongea ni miongoni mwa wajukuu wa mbali kabisa, sio kwamba wajukuu wa juu. Mimi ni mjukuu wa chini kabisa huku. Babu yangu amezaliwa mwaka 1910. Kwa hiyo ukiangalia kuna miaka kama 113 ameimaliza akiwa hai duniani hapa, kitu ambacho ndugu yangu mwandishi, sio rahisi kwa kizazi chetu. Ukiangalia mazingira, dunia ilivyo, teknolojia, kufika alipofika miaka 113. Mimi tu angalia unavyoniona na miaka 35. Sasa ukimwangalia babu yangu utafikiri mimi ndo nilikuwa baba yake. Alikuwa kijana mdogo tu sana. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kutuita, kutushauri, kutuonya kuwa pamoja na Mungu, tusimwache Mungu. Lakini pia ni mtu ambaye ametupa historia, kwa sababu sisi ni Watanzania wapi ambao historia yetu wazazi wetu wametokea Burundi. Ninachojifunza kwamba babu ambacho amekiacha ambacho hakiwezi kufutika maishani mwangu ni kwamba binadamu yeyote yule nimchukulie kama mzazi wangu, kama ndugu, kwa sababu unapokuwa unatembea popote pale, pale unapokuwa umepata tatizo, wa kukusaidia ndo ndugu yako wa kwanza.
Nilichojifunza toka kwake, kwanza ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuishi na watu vizuri, hakuwa na kesi wala migogoro. Kwa hiyo ambacho nikajifunza kwake kwamba tusiwe watu wa kuwa na migogoro na watu, tuwe watu wa kuishi vema na watu kama alivyoishi vema na watu, na hata maisha yake yameendelea kuwa marefu. Ndio maana amekuwa na miaka mingi, kwa sababu alikuwa habagui mtu wala jinsia yoyote.
Na sisi tunaweza tukajifunza kutoka kwake, na sisi tuwe watu wazuri, mienendo mizuri katika jamii zetu, tusaidiane. Tatizo linapotokea tuwe tayari kusaidia wenzetu, kama huyu babu alivyokuwa ana ukarimu wa kusaidia watu, kuwatunza wajukuu wake, ndugu na majirani walikuwa wanaishi vizuri. Na sisi tuige mfano kwa huyo babu yetu ambaye ametutoka.
Ukiishi na watu vizuri, Mungu anakubariki, unaishi miaka mingi. Lakini pia imeandikwa waheshimu baba na mama ili upate heri na kuishi miaka mingi duniani. Nimejifunza kwa mzee Samson, amekuwa ni mtu wa watu.
Amen. Amen. Napenda kusema kwamba tunamuombea kwa Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Amen.